Hayo basi tufulize moja kwa moja hadi katika mji wa Mombasa ambapo madai ya baadhi ya kina mama kuuza watoto wao si mageni humu nchini. Swali kuu linalojitokeza ni kwamba ni lipi la mno linalopelekea baadhi ya kina mama kulea mimba kwa miezi 9 kisha umuuze mtoto wako huyo? Je, umaskini ni sababu tosha ya kuchochea hali kama hiyo? John Juma ana taarifa ambapo bwana mmoja na mkewe waliodaiwa kununua mtoto huyo katika hospitali kuu ya Mombasa wameshtakiwa kwa kuiba mtoto, huku mama aliyedaiwa kuuza mtoto huyo akishtakiwa kwa kushindwa kuzuia mwana wake asiuzwe.
Francisca Kamene ndiye mama wa mtoto mwenye umri wa wiki 2 anayedaiwa kuuzwa katika hospitali kuu ya Pwani mnamo tarehe 22 Machi mwaka huu. Shtaka dhidi ya Francisca ni kwamba alishindwa kuzuia mtoto kuuzwa licha kwamba yeye ndiye mama aliyepaswa kumlinda mtoto huyo dhidi ya biashara hiyo haramu, shtaka ambalo alipinga. Kizimbani nyuma ya Francisca ni Habiba Hussein na Juma Abdalla ambao wanashukiwa kushiriki katika njama hiyo.
Habiba Hussein na Juma Abdalla wanashtakiwa na makosa ya kuiba mtoto.
Shtaka dhidi yao ni wizi wa mtoto, kwamba mnamo tarehe 22 Machi mwaka huu walipokea mtoto huyo msichana mwenye umri wa wiki 2 baada ya kumshawishi mamaye. Wote walikana shtaka dhidi yao.
The matter is not as serious as it sounds.
Mahakama ikawapa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, ndipo waachiliwe huru kesi hiyo inapoendelea. Huenda miongoni mwa masuala ambayo mahakama inatarajiwa kubaini ni je, kweli mtoto aliuzwa kwa thamani gani? Mnunuzi na muuzaji walipatana na kuafikiana kwa msingi gani? Huenda majibu ya maswali kama hayo yakafichua mengi kuhusiana na kesi kama hii. Bado katika mahakama hii, washukiwa wanne wa ulanguzi wa mihadarati walifunguliwa mashtaka. Swale Yusuf na Musa Kibiringe walikamatwa maeneo ya Majengo, Mombasa, na shtaka dhidi yao ni kwamba walipatikana na kete, yaani sachets 11 za dawa aina ya cocaine zenye thamani ya shilingi 2,200 bei ya rejareja. Walikanusha shtaka dhidi yao. Wengine kadhaa pia walifikishwa mahakamani baada ya msako mkali dhidi ya walanguzi wa mihadarati, msako ulioanza wiki 2 zilizopita kufuatia amri ya gavana mteule wa Mombasa Hassan Joho. Msako huo pia unalenga kuharibu maficho ya walanguzi, mfano gofu la jengo la soko Mwembe Tayari ambalo sasa linabomolewa baada ya kubainika kuwa ni ficho la watumiaji mihadarati na wahalifu. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, bila shaka taarifa hiyo ya mama kumuuza mwanawe inatufikisha katika sehemu ya kauli yako hii leo, na tunakuuliza kwamba je, umaskini unatosha kuwa kigezo cha mama kumuuza mwanawe? Je, umaskini ni kigezo